E bwana, kama kawaida ni wako Kapango kutoka Dar es Salaam Tanzania, na bado naendelea kuongea na ndugu zangu. Ni kama nilivyokuambia, nataka kila mtu umfahamu, yani mtu umjue vizuri, kwa sababu sio nasikia tu nasikia redioni mtu fulani hujamfahamu. Tunaposema kwamba ukisikia kwamba unaita Dr. Makaranga, sio namaanisha kwamba dokta ada wa mifugo sijui ni nini, ni dokta wa binadamu, dawa za binadamu. Kwa hiyo wanasalamu, situone tu kama wauni fulani hivi. Watu wapo serikalini, wapo wana makazi kama haya ya kutibu binadamu. Kwa hiyo ni kikundi ambacho kiko makini sana. Kwa hiyo leo hii hapa niko kwa ndugu yangu hapa anajiita Dr. Makaranga. Sasa kwa nini neno Makaranga? Kuna mtu apendi karanga? Tiba yake iko vizuri sana. Sasa kwa mkazi wa Katoro Geita, mji jirani Bwanga kule Chato, ndugu zangu la kina Musa Dionisi na nini. Unataka huduma nzuri, umefika Katoro, cha kwanza mtafute ndugu yangu kwa namba unazoona zapita hapo chini ya TV yako. Mtafute huyu bwana, utapata huduma nzuri. Sio tu unaenda ovyo ovyo tu, siwezi kusema mengi. Kwa nimkute ndugu yangu hapa kwanza. Mzee, habari yako?
Njema njema.
Watanzania wanataka kwanza wakufahamu kwa jina, unaitwa nani?
Naitwa Dr. George Makaranga.
Dr. George Makaranga.
Ndio.
Ni mkazi wa hapa Katoro.
Mimi ni mkazi wa hapa Katoro.
Yeah. Sawa sawa. Labda huduma zinazopatikana hapa kwako ni kama zipi?
Tunafanya check up tuseme kwa ujumla afya ya binadamu.
Yeah.
Vipimo vinavyopatikana hapa ni tunapima magonjwa yale ya kawaida ya binadamu ambayo yanapatikana kutokana na mazingira yetu ambayo tunaishi.
Ndio.
Ndio.
Aha. Sawa, labda mzee, ni changamoto gani ambazo unazipata kwa kwamba hizi kazi naweza kwa kweli naweza kashindwa hata kuifanya hii kazi. Changamoto yani.
Changamoto ni kweli zipo. Unakuta kutokana na mazingira yetu, watumiaji wetu wa dawa ni mpaka utafute namna ya kumshawishi sana au kumpa elimu ya juu sana kuhusiana na mambo ya afya.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Alafu ili afikie wakati sasa wa kuchukua uamuzi wa kuweza kuchukua vipimo. Kuna wakati mwingine mtu ameshaanza matibabu nyumbani, ameshameza meza dawa, inafikia mahali anakuwa na usugu wa matumizi ya dawa zile za sababu hawana ile tabia moja kwa moja ya kumfuata daktari na kuweza kupata maelekezo ya namna gani atatumia dawa.
Ndio. Ya. Dawa, maelekezo ya utatumia, Ni kweli.
Kwa hiyo changamoto zipo kutokana na jamii tunayoishi nayo.
Asante.
Hawajapokea sana ile elimu ya afya. Ila kwa ujumla ndivyo hivyo tunapata changamoto za namna hiyo.
Sawa sawa. Kweli.
Ndio.
Dr. Makaranga wewe ni mtu mkubwa sana. Mimi nakufahamu vizuri, ila Watanzania ndo mara ya kwanza wanakuona kwenye TV pendwa Lugora TV Online hivyo.
Ndio. Ndio.
Ila mimi nakukubali sana. Sasa hebu nielezee inakuweje kweje, unagawaje muda, una kazi nzito kama hizi za kusimamia uendeshaji kama huu, lakini bado kwenye hakuna kulala ile saa 7, hususa kwa ndugu yetu Faustini mwana wa Stefano anapokuwa mjengoni RFA inavyokamua, kwa sababu sisi ndio redio tunaielewa. Mimi najua Tanzania labda redio moja sijui, ila zipo zingine, lakini RFA naikubali sana.
Ndio.
Kipindi anapokuwepo pale redioni, wewe tayari utume salamu na nini, unajigawa vipi muda?
Ni kweli tunakuwa bize sana na shughuli za kuhudumia wanadamu, binadamu mahali hapa, lakini kuna wakati tunalazimika kutenga muda walau pamoja kwa kwamba tunachelewa ule muda wa kupumzika, kwa mfano mpaka sasa saa 4 na dakika kama 20 hivi.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini huu muda tunapokuwepo hapa, unatoka nyumbani ili ujiandae mpaka ufikie ule muda wa kulala, unaweza kulala hata masaa 2 walau, kwa sababu ni kipindi pendwa, unalazimika tu ujumuike na jamii wengine kwa sababu salamu bwana imetukutanisha na watu wengine ambao wako maeneo ya mbali, imekutanisha na watu wengi.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo sasa inakuwa ni inakaa ndani ya moyo kwamba ili pale kumjulia mtu fulani ambaye yuko mbali, unamjulia hali na vitu vingine, kushare mawazo.
Sawa sawa. Kweli.
Tunashare vitu vingi, kuna idea nyingi ambazo utazipata aidha ambao maeneo wewe ulipo huwezi kuvipata, lakini utavipata. Kwa mfano kuna kina Bihemo yuko Australia, atakupa jiografia ya eneo lile ambako anaishi yeye, na maana tayari mtabadilishana. Ni namna ya kubadilishana salamu bwana, ni kitu ambacho kimetukutanisha na watu wengi. Ndio maana unalazimika utenge kipindi cha kupumzika, unatenga na kipindi cha kuweza kuungana na wale wanasalamu wenzio kwa kipindi kile ambacho ile kuanzia saa 8 mpaka saa 11.
Kweli. Ndio, ndio.
Ndio.
Sawa. Labda mimi nataka nijue kitu kimoja mzee Dr. Makaranga.
Dr. Makalanga.
Ndio, ndio.
Watu wanajua kwamba labda salamu ni uhuni. Alafu nikawa na mimi najua ni hivyo hivyo, lakini nilipokuja kuingia kwenye salamu nikashindwa kutoka kwa sababu nakutana na watu tofauti. Kwa mfano, nikichukulia Mlumba Mlumba,
Ndio. Ndio.
yule ni katibu wa mbunge.
Ndio.
Alafu bado ni mwanasalamu mkongwe.
Sasa.
Bado wenyewe ana miradi mingi.
Ndio.
Nimekuja kwako mwenyewe sasa hivi hata napotoa wewe producer wangu kani, naporekodi natakiwa niweke kwamba Dr. Makalanga full boss.
Ndio.
Kwa sababu hakuna tajiri mkubwa duniani kama tajiri anayehudumia binadamu. Unaona, unaweza kuwa na magari, unahudumia magari na nini hasa, lakini binadamu hakuna sehemu unapouza spare ya binadamu. Lakini hapa ndio garage ambao unaona watu wanakaa vizuri.
Ndio.
Nimefika mimi, hii ni ofisi, hii ni kama duka, lakini nimefika kule kote, nimezungukia mazingira, nimeona jinsi watu, foleni za watu na nini.
Ndio.
Sasa mkazi wa Bwanga rafiki yangu, nauli shilingi 2500, sijui 2000 ushafika hapa.
Sawa.
Fika katika duka hili utapata dawa zenye uhakika. Kama ni malaria ukitibiwa unajikuta hali yako inakuwa safi. Umeona? Au kama ni ushauri unapewa, utapewa ushauri ambao unaofaa. Kwa sababu kuna sehemu nyingine unaweza kufika ukapewa ushauri bwana. Ndio maana mimi mtu wa Katavi kuna sometimes inabidi nichimbe dada mamizizi na nini na kuni. Ushauri wa bwana hivi na hivi, mtu anakujazia vitu vingi ambavyo havipo.
Sasa.
Umeona?
Ndio.
Lakini kwa sababu ile afanyaje auze dawa, lakini huyu mzee swala hana.
Ndio.
Ukifika hapo unapewa mawazo mazuri. Watu nimeshachukua tayari maelezo kwa watu ambao mzee ukifika pale anaweza kukupa ushauri. Kwanza akwambia nenda kwanza hospitali kule kaangalie kama unaona ni vipi. Ukishindwa hichi anachokiweza anakifanya, ambacho anachokiwezi anakusumbua, nenda serikali nani hospitali ya serikali kule kafanya. Si ndio hivyo jamani? Lakini umeona?
Na ndipo tunapofanya kazi hiyo kwa level yetu.
Kwa level yenu. Lakini kuna wengine anakuambia hapa hilo bodi linaisha dakika 2 tu.
Kulingana na level yetu.
Kumbe hata dawa yenyewe hana. Umeona bwana?
Sawa.
Mitambo ya kisasa iko hapa. Wewe utaona kesho mimi nitakuonyesha mambo makubwa sana. Leo nilikuwa nakuonyesha kidogo tu. Hapa kuna mambo makubwa sana. Kwa hiyo mzee, mimi ni kwanza nakushukuru sana.
Ndio, ndio.
Pia nilikuwa nataka tumshoni utoe salamu angalau kwa watu kadhaa ili wakiingia kule katika TV yetu ya Lugora TV wakuone.
Ndio.
Umeona ndio.
Sawa sawa.
Karibu.
Basi nitaanza na jamaa yangu wa karibu IBB Sauti ya Stereo Beka wa Bengali. Basi namkubali sana. Kuna Emmanuel Nchenya Bujiku, naye akiwa Buselesele, namkubali sana jamaa yangu, tuko bega bega kwa bega, tuko naye pamoja. Na jamaa yangu mwingine Nabishi Jamariganya akiwa Simanjiro pale, pamoja na the full boss Uncle Shebi.
Yeah. Asante sana. Uncle Shebi, popote uliko huko umepewa salamu ndio.
Basi namkubali sana jamaa yangu.
Asante sana.
Vile vile nina jamaa yangu mwingine mkongwe wa Ndagabwene.
Ndio.
Basi namkubali sana jamaa yangu.
Sasa.
Au jamaa zangu ambao tuko pamoja nao.
Vizuri.
Basi na jamaa yangu mwingine yuko zake Mbagala pale, Ramadhani Mweko.
Ndio. Sasa.
Basi kama ananisikia basi zimfikie sana salamu zangu.
Atakupata, maana hii TV ni dunia nzima.
Amina.
Kwa hiyo hapa unapofanya na jinsi unapoonekana kwenye TV hii, yoyote aliyopo duniani lazima kuone katika Lugora TV online.
Ndio.
Kwa anapo kwenye simu ya touch tu, kama simu yako ili kubwa, simu yako ili, unaona akiingia tu lazima aone.
Amina. Ndio.
Umeona yeye ni hivyo.
Sawa sawa.
Sasa swala la mwisho, ushamaliza salamu au kuna mtu umemsahau?
Ndio. Na pamoja na staff wangu wa mahali hapa El Shaddai Laboratory na dambuzi wa zamani Buselesele Chato Geita.
Ya.
Basi nina madaktari wangu ambao tunashirikiana nao kwa ajili ya kazi ya kuhudumia jamii.
Ndio.
Kuna Philemon Venus, kuna Ali Magezi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo salamu ziwafikie tu jamaa zangu hao.
Sawa. Asante. Asante dokta, labda kuna mtu anataka anahitaji afike katika ofisi zako, watakupata kwa mawasiliano gani? Labda namba za ofisi samahani.
Na namba za ofisi ambao ni Voda ya 0744 01 80 35.
Ndio. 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 Ndio.
Alafu kuna Airtel 0786 23 62 04.
Ndio.
Ndio kwa mawasiliano ya haraka.
Asante sana. Tunashukuru sana.
Amen.
Dokta, mimi naombi moja, nilipokuwa natoka Dar es Salaam nimeambiwa na Wanarugora Hasa mwenyekiti wa Lugora pale Jetruda Mohamed, na pia na mkurugenzi msaidizi Elisante Chazi Mahumi, na vile vile mdhamini anaitwa John Stefano, kwa sababu wanasema Tanzania ni kubwa, waliomba hawajakuona, ndio mara kwanza ataona watakuona leo katika TV yetu, lakini akasema tunakuomba wewe mzee utufikishie kwa mzee Dr. Makaranga, sisi tunataka tufungue tawi Katoro, na kama tutafungua Geita tawi tunahitaji awe baba yetu mlezi. Je, unawazungumzia wajibu moja moja, sije kaonekana mimi mzushi. Wewe useme mwenyewe tu wanahitaji kwamba uje walee, yani mlezi. Na maana ukiwa mlezi basi uangalie kwamba watafanyia kikao labda sehemu gani vikao vyao, ushauri na mambo mengine. Sio kwamba lazima sasa mlezi labda kuwapa chochote, hapana. Ulezi ni ushauri na kuwatunza, ni kwamba wapo chini yako, wakifika wanakuwa uhuru, wanajua kwamba tuko kwa mzazi wetu.
Ndio. Ni jambo jema kama wanatamani kuwekeza mahali hapa, ili ni eneo kubwa.
Ndio.
Ni kweli tuna mapungufu ya vyombo vya habari maeneo haya, na jamii hapa inahitaji kuona vitu kama hivi vinawekezwa mahali hapa.
Ni kweli. Katoro ionekane.
Kwa hiyo mi niko tayari kuwapokea kwa namna ambavyo tutatengeneza, tutakaa, tutazungumza, basi tutaweka mambo vizuri.
Ndio. Da, asante sana. Ndio, sawa sawa. Asante sana mzee wangu, nashukuru sana.
Ndio.
Jamani, nashukuru na majibu mmeyapata. We mwanangu hapo Mkojani, umeona mzee anavyosema hapa eh? Na wewe Tini White umeona hapo. Aya, nikija kwa wewe ndugu yangu hapo wanamuita Manifongo. Hapa Katoro ukija Manifongo utafanya kazi vizuri sana. Umeona? Na wasanii wengine wote Ringo na wengineo, mzee Msisili, umeona mzee mwenzako hapa, ndio huyu ni kijana wako sasa. Ameshakukaribisha, karibu sana hapa Katoro, ujisikie kama uko kwako. Kwa hiyo naomba tulifanyie kazi, ikiwezekana mwezi wa 10 taongea na mkurugenzi kule Uncle Shebi wa kampuni ya Lugora Media ili aweze kuleta vyombo hapa tufanye filamu yetu ya wanasalamu, ili wanasalamu wanaposema anajisema mimi ni nani Mchenya, tayari umeshamwona Mchenya ni nani, Beka ni nani, Dr. Makaranga kama unavyomwona Dr. Makaranga. Kwa hiyo nataka tufanye filamu ya wanasalamu Tanzania nzima na mikoa yote, kwamba tutazunguka na hivi. Hapa sasa niko safari naelekea Bukoba, nikitoka Bukoba naingia Kigoma, Kigoma, Katavi, Sumbawanga, wakina Abu Sabasaba, alafu kisha narudi Dar es Salaam. Mzee, nakutakia kazi njema.
Basi na mimi nikutakie kazi njema, nawakaribisha sana.
Asante sana. Asante, usisahau kuingia kwenye TV yetu ipendayo Lugora TV, kucomment, kushare na kusubscribe na mambo mengine.
Karibu sana. Amen.
Asante sana.
Sawa sawa, asante sana.
Asante sana.
Kazi njema.
Asante.